Sita Qur'an.
Inasema aya 6 33.
Ehe.
Nimefika hapo, acha nikimbie.
Ehe. Tafadhali, tafadhali. Qur'ani 33 mstari wa 6.
Inasema hivi aya 6, nabii ana haki
Ehe. Nabii ana haki zaidi, yani Nabii Muhammad ana haki zaidi kwa Waislamu, ndio waliomfuata kuliko hata nafsi zao.
waliomfuata kuliko nafsi zao, lazima wamkinge mtume hata
Lazima wamkinge mtume hata kwa kutoa roho zao, seuze mali zao.
kwa kutoa roho zao, seuze mali na wakeze ni mama zao.
Na wake za mtume ni mama za Waislamu kwa mujibu wa Qur'ani. Sasa waulize Waislamu, mlizaliwa na mtume? Anasema hapana. Si kama mnanielewa? Kwa unaweza kuwa mwana bila kuzaliwa. Pointi ya kwanza hiyo, maana Qur'ani inasema Waislamu wote wake za Mtume Muhammadi ni mama zao, sio kwamba walizaliwa na Muhammadi. Kwa sababu ya heshima, huyu kiongozi nabii wa Mwenyezi Mungu, wake zake mnawapa heshima kama mama zenu, lakini hamkuzaliwa. Kwa unaweza kufanyika mwana bila ya kuzaliwa. Mfano pia kwenye Qur'an, Qur'ani 18 aya 50, nisomee hiyo.
18.
Qur'ani 18:50, Qur'ani inasemaje?
Nimefika, nikimbie hapo mara moja.
Kimbia mwalimu wangu, kimbia mbio mbio hapo. Hii ni mifano ambayo iko hai.
18 aya yake 50.
Ehe.
Na kumbukeni tulipowaambia malaika,
Na kumbukeni tulipoambia malaika msujudieni Adamu, malaika wakamsujudia isipokuwa Ibilisi, yeye alikuwa miongoni mwa majini na akavunja amri ya Mola wake.
sujudieni Adamu, basi wakamsujudia isipokuwa Ibilisi, yeye alikuwa miongoni mwa majini na akavunja amri ya Mola wake. Je, mnafanya yeye na kizazi chake
Je, mnamfanya yeye na kizazi chake kuwa marafiki?
kuwa marafiki zenu badala yangu?
Kwa mujibu wa Qur'ani. Jambo la pili, shetani ana kizazi, ana uzao. Je, shetani alioa mke? Sasa hizi ndizo hoja Waislamu akija watuambie. Maana Waislamu wake za mtume ni mama zao, watuambie walizaliwa na mtume. Qur'ani inasema shetani ana kizazi chake, watuambie mke wa shetani ndani ya Qur'ani ni nani? Kwa nini shetani awe na kizazi? Si kama mnanielewa?
Kabisa.
Najaribu kuelekeza ya kwamba unaweza kufanyika mwana bila ya kuzaliwa, yani kwa tendo la ndoa bila ya kuzaliwa na ukafanyika mwana.
Naam.
Naomba sasa unisikilize vizuri. Naomba sasa unisikilize vizuri. Naomba sasa unisikilize vizuri. Hata Biblia inasema pia shetani ana kizazi. Ukisoma Yohana 4 mstari wa 40 na ngapi? Ni Yohana naikumbuka, najaribu kuikumbuka, ni Yohana 8:44. Hatutaisoma lakini mtu aandike tu. Sasa msomaji wangu, sasa tuingie kwenye mada.
Naam.
Nimejaribu kufanya utangulizi ya kwamba mtu anaweza kufanyika mwana bila ya kuzaliwa, kama yani kwa tendo la kuingiliana, tendo la ndoa. Sasa kwa nini tuwe na mjadala wa wana wa Yesu? Nisomee waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 10 hadi wa 14. Kwa nini tujadili habari ya wana wa Yesu pamoja na ndugu zetu Waislamu? Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 10 hadi wa 14. Soma hiyo.
Na huu ndio ujasiri tulio nao kwake,
Na huu ndio ujasiri tulio nao ya kuwa,
ya kuwa tukiomba kitu sawa sawa na mapenzi yake.
waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5, haijaandikwa hivyo,
Waraka wa kwanza wa Yohana 5
sura ya 5 mstari wa 10.
mstari wake wa 10.
Soma.
Inasema hivi 10.
Ehe.
Yeye amwaminie mwana
Yeye amwaminie mwana wa Mungu anao huo ushuhuda ndani yake.
wa Mungu anao huo ushuhuda ndani yake. Asiyemwamini Mungu amemfanya kuwa mwongo, kwa kuwa hakuamini huo ushuhuda ambao Mungu amemshuhudia mwanawe.
Asiyemwamini Mungu amemfanya kuwa mwongo, kwa kuwa hakuamini huo ushuhuda ambao Mungu amemshuhudia. Kumbe Mungu mwenyewe ndiye ameshuhudia ya kwamba huyu ni mwanangu. Si kama mnanielewa?
Naam.
Kwa ndio maana nasema ya kwamba Mungu ametupa uzima wa milele kupitia mwana wake Yesu. Ndio maana akasema, kwa maana jinsi hii akaupenda ulimwengu akamtoa mwana wa pekee. Kwa Yesu ni mwana wa Mungu, si kwa kuzaa kwamba Mungu akaingiliana Mariamu, hapana. Mungu ameepukana na hilo, kama vile Qur'ani inavyosema, kul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Mwenyezi Mungu hawezi kuoa kama mwanadamu, hilo ameepukana kabisa. Sasa kwa nini amwite Yesu ni mwana? Kwa vigezo kadhaa katika Biblia. Sababu ya kwanza ya Mungu kumtambulisha Yesu kama mwana wake wa pekee, waraka wa kwanza Yohana sura ya 3.
3.
Waraka wa kwanza wa Yohana Sura ya 3 nisomee mstari wa 9.
9 inasema hivi:
Sababu ya kwanza ya Yesu kuitwa na Mungu kama mwanao wa pekee, ndiyo
kila mtu aliyezaliwa na Mungu
kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake.
hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake kaa ndani yake, wala
Sikiza sasa, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu.
kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu.
Kwa maandiko anasema ya kwamba ili mtu afanyike mwana wa Mungu, jambo la kwanza aishi maisha matakatifu ambayo si ya dhambi. Kwa hiyo waliozaliwa wote, wana wa Mungu wote hawatendi dhambi. Ndio maana mimi nawaambiaga ya kwamba wakati Mungu anasema mwana wake wa pekee, alikuwa anamaanisha hana mwingine. Sikiliza, kwa nini ukisoma Warumi 3:23, naomba nisomee hiyo Warumi 3:23.
Warumi 3 aya yake ni 23.
Ya 23, chapu mwalimu wangu.
Inasema hivi 23, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Kwa sababu wanadamu wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Sikiliza, kwa sisi wanadamu hatuwezi kuwa wana wa Mungu wa pekee, maana sisi tu watenda dhambi. Na Biblia inasema mwana wa Mungu hatendi dhambi wala hawezi kutenda dhambi, maana uzao wa Mungu wakaa ndani yake. Je, Yesu alitenda dhambi? Qur'ani 19:19.
19:19 kitabu cha Qur'an.
Qur'ani inasemaje? Je, Yesu alitenda?
Malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako
Malaika wanashuka kwa Mariam ndani ya Qur'ani kumwambia hakika sisi ni wajumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu.
ili nikupe mwana mtakatifu.
Hiyo ni Qur'ani hiyo. Kwa hiyo Qur'ani inasema Yesu ni mtakatifu, yaani hana doa lolote. Hakuna nabii hata katika Qur'ani yote, hata Mtume Muhammad, hakuna mtu aliyewahi kuishi maisha matakatifu kama ya Isa Almasihi. Muislamu akisema hapa apinge hili, inyeshe mvua ya mawe.
Kabisa.
Hayupo ndani ya Qur'ani. Kwa hiyo Qur'ani inamtambua Yesu kama mtakatifu, na Biblia inasema mwana wa Mungu ni mtakatifu, ni yule ambaye hawezi kutenda dhambi. Kwa Yesu ni mwana wa Mungu si kwa kuzaliwa, ni kwa sababu Mungu alimchagua. Maisha aliyoishi Yesu ni matakatifu. Si kama mnanielewa jamani, mnanielewa? Lakini tuulize nao Biblia, je, Yesu alitenda dhambi?
Itabidi waelewe.
Nisomee kitabu cha Yohana, Yohana sura ya 8 mstari wake wa 46.
Yohana 8:46.
Je, Yesu naye alitenda dhambi?
Ni nani miongoni mwenu
Yesu akauliza Mayahudi na wengine, ni nani miongoni mwenu anishuhudie mimi ya kwamba nina dhambi?
anishuhudia ya kuwa mimi nina dhambi?
Yesu anauliza ni nani?
Dhambi.
Yaani hapa Muislamu hata hawezi kunyosha mkono. Yesu ni mtakatifu kabisa, na Mungu anasema Yesu ni mwana wake wa pekee kwa maisha ya upekee aliyoishi, maisha matakatifu, si kwa kizazi. Shida Waislamu ukisikia mwana na kibiria tu kuzaa, kuingiliana, yaani hiyo futa. Kwa ukisimama kwenye hapa jukwani, habari Yesu si mtoto wa Mungu, ni kweli Mungu hawezi kuoa, hiyo ifute. Ni mwana wake kwa sifa ambazo ametajwa ndani ya Biblia na ndani ya Qur'an. Sasa Muislamu akisema hapa akatae Yesu si mwana wa Mungu kwa hizo sifa, akatae kama ni mwanaume aliyesoma vizuri.
Naam.
Sababu ya pili, kwa nini Biblia inamtaja Yesu kama mwana wa Mungu? Sababu ya pili, Warumi 8:14, Warumi 8:14.
Warumi 8.
Sababu ya pili inayomdhihirisha Yesu ni mwana wa Mungu, Warumi 8:14. Soma mwalimu wangu.
Kwa kuwa wote wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao
Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao
ndio wana wa Mungu.
ndio wana wa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa naomba unisikilize. Kuna kitu nataka nisahihishe. Biblia inamtambua Yesu kama mwana, sio mtoto. Si kama mnanielewa? Kuna tofauti ya mtoto na mwana. Sikiliza hiyo. Na nataka niweke msingi mzuri. Kama Muislamu amesoma dini aje apande huo msingi. Yaani aya zote ndani ya Biblia zinamtambulisha Yesu kama mwana. Ndio maana katika Rumi anasema wanaoongozwa na Roho hao ndio wana. Mwingine akasema na sisi tunaweza kuwa wana maana tunaona Roho. Hapana, hebu soma mstari wa 16 hiyo. Iweke mazingira mazuri.
16. Inasema Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya
Roho mwenyewe anapotuongoza sisi ya tunafanyika
kuwa sisi tu watoto wa Mungu.
kumbe sisi ndio watoto wa Mungu.
Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa nini sisi ni watoto wa Mungu? Yohana 1:12. Twende hiyo mwalimu wangu.
Hey,
Yohana 1:12.
1:12.
Kwa nini sisi ni watoto wa Mungu na Yesu sio mtoto, yeye ni mwana? Yohana 1:12.
Bali wote waliompokea aliwapa
Bali wote waliompokea Yesu aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
wa kufanyika watoto wa Mungu.
Bwana asifiwe. Kwa Yesu ni mwana wa Mungu na wote wanaomwamini Yesu wanafanyika watoto wa Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maana yeye ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Sasa Muislamu akisimama hapa, naomba nitoe ahadi, lipatikane andiko ndani ya Qur'an kuanzia sura ya kwanza mpaka sura ya 114, andiko liseme Yesu sio mwana wa Mungu. Ninasilimu hapa leo, si kama nanielewa?
Naam.
Yaani andiko ndani ya Qur'ani linalosema Yesu sio mwana. Wacha habari za mtoto. Kwa mujibu wa maandiko Yesu sio mtoto wa Mungu. Sisi ni watoto wa Mungu kwa kumwamini mwana wa Mungu. Sasa maana aya nyingi kwenye Qur'ani zinasema Yesu sio mtoto wa Mungu. Yaani hebu soma hiyo aya, maana hiyo aya lazima aje aisome. Qur'ani 2:116. Hiyo aya Muislamu lazima apite hapo.
Suratul Bakara 116. Na makafiri wanasema
Na sikiliza sasa, Qur'ani inasema na makafiri wanasema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto, ameepuka.
Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto, ameepukana hilo Mwenyezi Mungu.
Sasa hapa sasa Qur'ani imechanganya mambo. Sikiliza sasa, sisi hatusemi Yesu ni mtoto. Biblia haisemi Yesu ni mtoto, inasema ni mwana. Si kama nanielewa? Kwa hiyo lipatikane andiko ndani ya Qur'ani na makafiri wanasema Yesu ni mwana wa Mungu, amepukana hilo. Hapana. Hebu piga maelezo yake hapo.
Maelezo ya 116.
Soma maelezo yake. Ndiyo.
Wakristo wanadai kuwa
Wakristo, hiyo ni Qur'ani hiyo. Wakristo wanadai kuwa wanamuita Isa ni mtoto wa Mungu kwa sababu ati Mwenyezi Mungu, yani Qur'ani inajua kabisa Mungu alimuita Yesu mwanawe, inajua.
wanamwita Isa mtoto wa Mungu kwa sababu ati Mwenyezi Mungu amemwita mwanawe.
Waislamu ndo wanakataa. Hii ni Qur'ani inajua Mungu alimuita Yesu mwanawe, lakini Waislamu ambao hawafuati Qur'ani watasimama wapinge. Endelea kusoma.
Kama iliyo katika vitabu vyao.
Kama ilivyo katika vitabu vyao, lakini ukisoma vitabu vyao utaona kuwa hata Adamu pia ameitwa mwana wa Mungu na wala Wakristo hawaamini.
Lakini ukisoma vitabu vyao utaona kuwa Adamu pia ameitwa mwana wa Mungu, na wala Wakristo hawaamini kuwa ni mwanawe.
Endelea.
Tazama Luka 3:30.
Tazama, endelea, piga hiyo mwalimu wangu.
Hapana shaka kuwa
Sikiliza sasa, Qur'ani inasema hapana shaka kuwa uwana wa Yesu ni wa huruma na mapenzi tu, kama vile mtu amwitavyo mwanangu mtumishi wake ampendaye, si wana wa kizazi.
wana huu ni wa huruma na mapenzi tu, kama vile mtu amwitavyo mwanangu mtumishi wake ampendaye, si kwa wana wa kizazi.
Haleluya! Yaani hiyo ni Qur'ani. Qur'ani imekubali Yesu ni mwana wa Mungu si kwa kuzaliwa, bali ni wana wa heshima na huruma na mapenzi.
Kuzaliwa.
Sasa Muislamu atasimama hapa apinge Qur'ani yake.
Hatari.
Si kama mnanielewa? Yaani Qur'ani imekubali Yesu ni mwana si kwa kuzaliwa. Biblia imekubali Yesu ni mwana si kwa kuzaliwa, ni kwa sababu ya maisha aliyoishi. Mwenyezi Mungu akamchagua kuwa mwana wake wa pekee kama vile Qur'ani inavyosema. Lakini Waislamu leo wakisimama hapa, muwasikilize vizuri sana, maana akisimama nitarudi hapa. Kuna mitego nimeweka aje aingie hapo, nimuingize kwenye boksi, tunambatiza mara moja. Bwana Yesu asifiwe.
Mwalimu naona ndiye anachambua sasa.
Naona anaanza kutafuta haya.
Hatari sana.
Yaani unakuja kufanya majaribio kwenye uwanja wa vita. Yaani mchungaji andaa maji hapa, tutawachemshia kidogo ili isikuwe baridi sana.
Hatari.
Na nikiwabatiza na wapeleka Tanzania kaweke shule ya Biblia. Bwana asifiwe. Sasa sikiliza sasa nimalizie. Nimalizie kwa maneno yafuatayo. Kwa hiyo Biblia inasema wanaoongozwa na Roho ndio wana wa Mungu. Tuulize Biblia na Qur'ani. Je, Yesu aliongozwa na Roho? Qur'ani 2:87.
2
2:87 Qur'ani inasemaje?
2:87 hapo aya yake ya 87.
Inasemaje mwalimu wangu?
Inasema hivi mwalimu. Na hakika tulimpa Musa kitabu na tukafuatanisha mitume wengine,
Ndio. Kwa hakika tulimpa Musa kitabu, tukafuatisha mitume wengine baada yake, na tukampa Isa mwana wa Maryam hoja zilizo waziwazi, na tukamtia nguvu kwa Roho Mtakatifu.
na tukampa Isa mwana wa Mariamu hoja zilizo waziwazi, na tukamtia nguvu kwa Roho Mtakatifu.
Sio mnanielewa? Biblia inasema wanaongozwa na Roho ni wana wa nani?
Wa Mungu.
Wana wa Mungu.
Soma na Luka 1 mstari wa 4. Biblia nayo inasemaje?
Luka
Luka 4, sorry, Luka 4 mstari wa kwanza.
4:1. Na Yesu akiwa amejaa na Roho Mtakatifu
Ehe, ndiyo. Akiwa amejawa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho kwa muda wa siku 40.
alirudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho kwa muda wa siku 40.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Yesu ni mwana wa Mungu si kwa kuzaliwa. Yaani Waislamu toeni huko mawazo. Yaani toeni kabisa fikira kwamba wanasema hapana, ninyi ndio mnaongeza maneno. Yesu Biblia inasema ni mwana pekee wa Mungu kwa sababu aliishi maisha matakatifu. Jambo la pili, aliongozwa na Roho Mtakatifu. Mungu akamchagua. Ndio maana ukisoma katika kitabu gani? Kitabu gani Mungu anamchagua? Ni kitabu cha Mathayo. Hebu soma Mathayo. Mathayo 17 mstari wa 5.
17:5.
Sikiliza vile Mungu anasema yeye mwenyewe.
5, aya yake ya 5.
Mathayo 17:5 inasemaje? Hii ni mada simple sana.
17:5 inasema hivi. Aya yake ya 5,
Asante, zimebaki 5. Zinatosha kabisa hizo. Alipokuwa katika kunena,
alipokuwa bado akisema, tazama wingu jeupe likautia uvuli, na tazama sauti ikatoka
Yesu alipokuwa akizungumza, tazama wingu jeupe likamtia uvuli, na tazama sauti ikasikika kutoka mbinguni ikisema, huyu Yesu, huyu ni mwanangu mpendwa wangu niliyependezwa, sio kwa kumzaa.
katika lile wingu ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye.
Yaani Mungu anasema Yesu ni mwanangu kipenzi, sio kwa kumzaa, kwa sababu nimependezwa naye. Haleluya!
Amen.
Yaani hiyo habari imekwisha. Yaani Yesu ni mwana wa Mungu kwa sababu Mungu alipendezwa naye, sio kwamba alilala na mtu akamzaa. Hapana, alipendezwa naye, na kuzaliwa kwake kulizaliwa kimiujiza. Yesu hana baba, alizaliwa kwa miujiza. Soma Qur'ani 3:45. Akazaliwa kwa neno la Mungu. Ndio maana Qur'ani na hadithi za Mtume zinamtambua Yesu kama wakalimatuhu, ni neno la Mwenyezi Mungu. Yesu mwenyewe ni neno la Mwenyezi Mungu ambalo liliwekwa kwa Mariam akazaliwa. Hebu soma hiyo.
Kumbukeni waliposema malaika, ewe Maryam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila mume, bali kwa kutamkwa
Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kuzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa tu,
neno tu litokalo kwake la kukwambia zaa, ukazaa pasipo kuingiwa.
neno tu litokalo kwa Mwenyezi Mungu la kukwambia zaa, ukazaa pasipo kuingiliwa na mwanamume.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Maryam, mwenye heshima katika dunia na akhera, na miongoni
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariam, mwenye heshima katika dunia yote na ahera. Yaani komea tu, na ni miongoni mwa waliopekwa mbele za Mwenyezi Mungu.
naam,
Kwa Qur'ani inasema Yesu Kristo alizaliwa kwa neno litokalo kwa nani?
kwa Mwenyezi Mungu.
Yaani neno la Mungu likaletwa, Yesu akazaliwa. Sasa atakuwa mtoto wako wewe? Ni mwana wa Mungu, alimchagua kuzaliwa kwake kimiujiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuzaliwa kwake kimiujiza, maisha yake ya kimiujiza. Mungu mwenyewe amesema Yesu ni mwanangu mpendwa, si kwamba nilimzaa nikaoa, kwa sababu nilipendezwa naye. Maisha matakatifu, maisha ambayo hakuna mwanadamu aliwahi kuyaishi katika dunia hii, ni maisha ya kipekee. Kwa ndio maana Yesu anaitwa mwana wa Mungu kwa mujibu wa maandiko matakatifu. Hata Mungu mwenyewe ndani ya Qur'ani anasema kama anataka kuwa na mwana huwa anachagua, sio kwa kuzaa. Qur'ani 33, nisomee hiyo, hiyo itakuwa ya mwisho. Ni 39 Qur'ani.
39
Qur'ani mstari wa 4. Sikiliza Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyosema ndani ya Qur'ani.
39
Qur'ani 39 aya 4.
39 4 inasema hivi, aya yake ya 4, nimefika mwalimu.
Ndiyo. Ndiyo.
Inasema kwa Mwenyezi Mungu
Kwa Mwenyezi Mungu angelitaka kupata mtoto, bila shaka angelichagua.
angelitaka kupata mtoto, bila shaka angelichagua amtokaye miongoni mwao.
Hebu komea hapo. Yaani Qur'ani inasema Mwenyezi Mungu angetaka mtoto angechagua. Na Mungu ndani ya Biblia amesema ya kwamba Yesu ni mwanangu mpendwa niliyependezwa, niliyemchagua, sio kwa kumzaa. Kwa ndugu zetu Waislamu, kuna kitu tu kidogo ambacho hamuelewi. Yesu ni mwana wa Mungu si kwa kuzaliwa, bali kwa kuchaguliwa. Maisha aliyoishi ni ya upekee, na Qur'ani imesema wana wa Yesu sio wa kizazi, ni wa huruma na mapenzi. Haleluya!
Amen.
Mungu awabariki sana. Sikilizeni Muislamu anayekuja, nimwachie na dakika zingine hazijaisha. Sikilizeni vizuri anayekuja, zile porojo atakuja nazo na kuja kuzizika hapa nikirudi hapa. Mungu abariki sana.
Amen.
Asante mwalimu za wakati.
Hautakuwa na mapendeleo, utakuwa utaweka korombo zako na uwe na uwazi ambapo kila mmoja aweze kupewa haki yake. Basi natumai tunaanza moja kwa moja, dakika 25.
Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah wastaghfiruhu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasul. Na kwa hakika baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza kama mada ilivyotangazwa, je, Yesu ni mwana wa nani? Ama je, Yesu ni mwana wa Mungu? Sisi kama alivyodai huyu anasema sisi yani Waislamu tunakataa kusema kuwa Yesu sio mwana wa Mwenyezi Mungu. La, sisi tu ni maandiko ndio yenye yanathibitisha kuwa Yesu sio mwana wa Mwenyezi Mungu. Yesu ni mwana wa nani? Ndio maana tunasimama hapa tunasema Yesu sio mwana wa Mwenyezi Mungu. Lazima tuangalie Yesu alikuwa ni mtoto wa nani na babake alikuwa ni nani. Mfano Yesu alikuwa ni mtoto wa nani? Nipike kwanza, sikiza Biblia inakwambia nini yule aliyesema kuwa Yesu ni mtoto wa Mungu. Nipike 22:29 Mathayo. Hii hujaiona hii. Ndio maana tumekuja hapa kuja kuwafundisha Yesu sio mtoto wa Mungu bali ni mtoto wa Mariam ama mtoto wa Yusufu ama mtoto wa Daudi kama Biblia yenyewe inavyotangaza. 22:29 Mathayo. Twende haraka haraka mwalimu.
22:29 Mathayo.
Mathayo, twende. Aha.
Yesu akajibu akawaambia,
Yesu mwenyewe anajibu ndani ya Biblia anawaambia nyinyi wa Kristo, twende.
mnapotea kwa kuwa hamyajui maandiko
Kwanza Yesu alisema nyinyi mnapotea nyinyi wa Kristo. Kitu cha kwanza hamyajui maandiko, twende, wala hauwezo wa Mungu.
wala uwezo wa Mungu.
Kitu cha kwanza, kumbe Wakristo wanapotea kwa sababu yani vipengele viwili, kuwa hawajui maandiko wala uwezo wa Mungu. Maandiko yanasema Yesu ni mtoto wa nani? Nipike 15 20, nipike 15 haraka haraka 13 55 Mathayo. Maandiko yanarejelea nini? Je, Yesu ni mtoto wa nani? Kwa sababu huyu amesema kuwa Yesu eti ni mtoto wa Mungu. Kumbe anayesema kuwa Yesu ni mtoto wa Mungu, Yesu mwenyewe anasema nyinyi mnapotea kwa kujua hamjajui maandiko wala uwezo wa Mungu. Maandiko anasema Yesu ni mtoto wa nani? 13:55 Mathayo. Safiri mwalimu.
13:55 inasema, huyu si mwana wa seremala?
Twende. Watu waliokuwa pamoja na Yesu walisema huyu si yule mwana wa seremala? Twende.
Mamaye yeye aitwaye Mariamu?
Mama yake si yule anaitwa Mariam. Sasa tu kumbe sisi tumepata katika maandiko tunapata Yesu ni mtoto wa Mariam, sio mtoto wa Mungu. Je, babake alikuwa nani? Nipike 4:22 Luka. Si unaona sasa vitu ndo nakufundisha. Yesu hakuwa mtoto wa Mungu bali kumbe alikuwa ni mtoto wa Mariam. Babake alikuwa nani? 4:22 Luka. Hii ndo mafundisho ambayo inafaa sisi, ndio maana tumekuja kwenye viwanja hivi tuwarekebishe mahali nyinyi mnazungumza kuwa Yesu ni mtoto wa Mungu. Sisi katika kusimama hapa hatuzungumze tu katika maandiko tukisema oh, eti Waislamu wanakejeli. Ni maandiko yanazungumzia. Twende mwalimu, 4:22 Luka, twende.
Wakamshuhudia wote,
Wakamshuhudia wote waliokuwa pamoja na Yesu. Wacha wewe hukuwa pamoja na Yesu na wewe unasema Yesu ni mtoto wa Mungu. Wewe hukuwa pamoja na Yesu. Wakamshuhudia wote waliokuwa pamoja na Yesu. Twende
wakayastaajabia maneno ya neema yaliyotoka kinywani mwake, wakasema, huyu siye mwana wa Yusufu?
yake, twende. Aha. Twende. Wakasema huyu si ni yule mwana wa Yusufu? Kwa hivyo tayari tumepata Yesu alikuwa baba, mamake ni Mariamu, babake ni Yusufu. Kwa hivyo yoyote yule anayesema Yesu ni mwana wa Mungu, huyo ako na kasoro, na kasoro na kufanyia ukarabati. Aya uliofundishwa ni gani? 5 waraka wa kwanza wa Yohana 5, hiyo aya ambayo ameipitia mwenyewe 5:10. Sasa tuifanyie ukarabati hii aya. Kwanza hiyo aya haijampatia qualification Mkristo yoyote kusimama na hiyo aya kudai kuwa Yesu ni mwana wa Mungu. Na anayezungumzia kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, yeye kwanza katika maandiko hana kitu kwa mujibu wa vitabu. Nipe 5:10 waraka wa kwanza wa Yohana. Tembeza vitu 5:10, twende.
5:10.
Yaani ukizungumza tukisema kuwa Yesu ni mwana wa Mungu inamaanisha wewe umefilisika, huna maandiko. Kwanza huna uwezo wa, yaani wewe maandiko umefilisika, tena huna uwezo wa Mungu. Tembeza vitu 5:10.
Yeye amwaminie
Sikiza.
Yohana huyo, maanake hiyo andiko imetoa kwa Yohana. Yohana anasema yeye
Mwana wa Mungu
amwaminie kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, twende, anao huo ushuhuda ndani yake, twende.
anao huo ushuhuda ndani yake. Asiyemwamini Mungu
Asiyemwamini kuwa yani Yesu ni mwana wa Mungu,
amemfanya kuwa mwongo.
sasa tunamwona hasa huyo ni Yohana. Wacha nikufanyie ukarabati. Kuna andiko lingine katika 5, yani ni andiko ambalo nipe katika 16 16 13 Mathayo, ili ndio tumfanyie ukarabati. Yohana amekwambia yeye asiyekuwa, yani asiyemwamini kuwa eti Yesu ni mwana wa Mungu, eti hana uzima wa milele. Katika 3:16 Yohana anasema kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu, ndipo akamtuma mtoto wake pekee, ili kila muamini asipotee bali apate uzima wa milele. Hiyo ni aya ambayo ilikoti. Sasa sikiza, nakupea kwanza, anayesema Yohana huyo tunakuchanganyia na mwingine, ndio tukuangalie wewe bado uko na kasoro. Wapi walimu? Nipige 16 13 Mathayo. Safiri.
16:13 Mathayo nasema, basi Yesu akaenda pande za Kaisari Filipi,
Twende. Sikiza, Yesu mwenyewe akaenda katika kando za Kaisaria ya Filipo. Twende.
akawauliza wanafunzi wake akasema,
Yesu mwenyewe anajishuhudia mwenyewe, anawauliza wanafunzi wake akasema,
watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
watu wanasema mwana wa Adamu kuwa ni nani? Yesu mwenyewe anajishuhudia yeye ni mwana wa Adamu, sio mwana wa Mungu. Yesu anawauliza, anawaambia wanafunzi wake, watu wanazungumzia kuwa mwana wa Adamu mimi ni nani huko? Twende.
Wakasema, wengine hunena Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii.
Safi. Safiri. Twende. Twende. Safi.
Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani?
Twende. Sasa sikiza sasa qualification hiyo. Yesu mwenyewe akasema, wachana na huo mkutano wanaozungumzia. Nyinyi wanafunzi wangu kwanza mnazungumzia kuwa mimi Yesu ni nani? Ambayo kwa kwanza katika Yohana huyu amekwambia Yesu ni mtoto wa pekee wa Mungu. Sasa nani mwingine hapa anayezungumzia? Twende.
Simioni Petro akajibu akasema,
Simioni Petro ndo akamwambia Yesu, akamwambia katika wale wanafunzi wa Yesu. Manake Yesu alisema watu wanashuhudia huko makutano wanasema mimi ni mwana wa nani? Ndio wale wakasema, wengine wanasema wewe Eliya, wengine ni Yohana Mbatizaji, ama wengine wa manabii wengine. Lakini Yesu mwenyewe akawaulizia, je, nyinyi mkiwa pamoja na nyinyi mnanishuhudia mimi kuwa ni mwana wa nani? Twende.
Simioni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Safi. Safi. Wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa hivyo Yohana na Petro walimuita Yesu ni nani? Yesu ni mwana wa Mungu. Ndio tunapoangalia yoyote yule anayesema kuwa Yesu ni mwana wa Mungu amefundishwa na nani? Yohana na Petro. Qualification inakuja wapi? 4:13 Matendo. Kwa hivyo uko na kasoro. Kwa hivyo yoyote yule, Yohana ndo amefundisha Wakristo kuwa Yesu ni mwana wa Mungu. Ndio maana Yohana akasema, kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu, ndipo akamtuma mtoto wake pekee, ili kila muamini asipotee bali apate uzima wa milele. Hapa Yohana, Petro alipoulizwa, Yesu alipowageukia wanafunzi wake, nani mwasema ya kuwa mimi ni nani? Ndio Yesu akazungumzia, ndio yule Petro akasema, wewe ndio mwana wa Mungu aliye juu. Sikiza hii qualification ya Petro na Yohana wanaweza kukupea wewe mfalme wa mbinguni kweli? Twende 4:13 Matendo, twende.
4:13 Matendo anasema, basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana
Safi. Huyo Yohana na Petro ambao waliwafundisha watu kuwa Yesu ni mwana wa Mungu. Twende.
na kuwajua ya kuwa watu wasio na elimu,
Twende. Kwanza Yohana na Petro walikuwa ni watu wasiokuwa na elimu. Kwa hivyo yoyote yule anasimama akisema Yesu ni mtoto wa Mungu, inamaanisha yeye mwenyewe hana elimu. Twende.
wasio na maarifa, wakastaajabu,
Wala maarifa. Twende. Safi.
wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu.
Safi. Walikuwa pamoja na Yesu wanafunzi wawili, Petro na Yohana, hawakuwa na elimu wala maarifa. Kwa hivyo ukimwona yoyote yule anayesimama hapa, kwa kuwa Petro na Yohana ndio walimuita Yesu ni mwana wa Mungu, ukimwona mtu yoyote, Mkristo yoyote ama mtu yoyote, binadamu yoyote yule anayemwita Yesu ni mwana wa Mungu, yeye kwanza kwa Biblia inasema yeye hana elimu wala maarifa. Kwa hivyo inabidi urudi shule. Hao sio qualification ambao wanaweza kukufundisha wewe. Ndio maana Qur'ani iliona zamani wapi 18:4-5 Qur'ani. Si unaona sasa Qur'ani inajibu kabisa zamani. Ukimwona, kwa hivyo Biblia imekwambia Petro na Yohana hawakuwa na elimu wala maarifa, na Petro na Yohana ndio walimuita Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo wewe rudi shule.
Hujakuwa na qualification ya kufundisha watu, kwa sababu Petro na Yohana walikuwa ni wanafunzi wa Yesu ambao kumbe hawalikuwa, yani ni bunga. Wakifika darasani Yesu anafundisha upeo wa Mungu, tayari wanashukulia tu eti Yesu ni mwana wa Mungu. Sikiza, Biblia imesema kuwa wao walikuwa ni watu wasiokuwa na elimu wala maarifa. Watu wakastajabu na kushangaa ya kuwa hawa jameni, si walikuwa ni wanafunzi wa Yesu? Qur'ani nayo inasema nini? 18:4 hadi 5 Qur'ani. Sikiza Qur'ani inavyosema. Twende.
Baada audhu billahi minashaitani rajim, nasema
Safi, twende.
na kiwaonye wale wanaosema
Twende. Kwanza Qur'ani ilikuja kwa mfumo halisi iwaonye, ndio maana tumesimama hapa kwa msingi tuwaonye wale wanaosema. Twende.
Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
Tuwaonye wale ambao wanasema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto. Malizia.
Wao hawana elimu juu ya jambo hili,
Kwanza ukimwona mtu yoyote anayeambiwa kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, anasema Yesu ni mwana wa Mungu, Qur'ani nayo inazungumza hivyo hivyo, huyo hana elimu ya juu ya jambo hilo. Twende.
wala baba zao hawana ujuzi juu ya jambo hili.
Wala baba yako huyo Yohana, wala baba yako ambaye ni Yohana na Petro, tunaambiwa hawana ujuzi wa jambo hilo. Kwa hivyo hilo jambo tufute. Ukisema kuwa wewe unasema Yesu ni mwana wa Mungu, tayari Qur'ani na Biblia inakufundisha wewe huna elimu wala maarifa. Nani tena aliyewafundisha kuwa Yesu ni mtoto wa Mungu? Wakristo, hiyo kauli mlipata wapi ya kusemekana nyinyi mnasema kuwa Yesu ni mtoto wa Mungu? Mlipata wapi? 3:11 Marko. Wewe vipi? Unafanya mazoezi. Sikiza hii. Yoyote yule anayesema kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, kwanza hana elimu wala maarifa. Hiyo kitu cha kwanza. Pili, mtu huyo amefananishwa na shetani. Yoyote yule anayemwita Yesu ni mwana wa Mungu, yeye na shetani wanakula sinia moja, kwa kuwa shetani ndio alimfundisha, ndio aliwafundisha watu kuwa Yesu ni mwana wa Mungu. Safiri mwalimu, 3:11 Marko.
3:11 kitabu cha Marko inasema, na pepo wachafu
Twende. Safi. Sikiza hii. Na pepo wachafu, twende.
kila walipomwona
Kila walipomuona Yesu walianguka mbele ya Yesu.
walianguka mbele yake, wakalia wakisema, wewe ndiwe mwana wa Mungu.
Safi. Wewe Yesu ndiwe mwana wa Mungu. Kwa hivyo mtu yeyote anayesimama hapa akisema kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, inamaanisha yeye na pepo wachafu wanakula sinia moja, kwa kuwa pepo wachafu ndio walimuita Yesu ni mwana wa Mungu. Tembeza haya.
Akawakataza sana
Yesu mwenyewe akawakataza sana wasimudhihirishe kuwa Yesu ni mwana wa Mungu.
wasimdhihirishe.
Mtu amesimama hapa anamtangaza Yesu ni mwana wa Mungu, na hali ya kuwa Yesu, pepo wachafu kila walipomwona Yesu walianguka mbele yake wakamsujudia, wakasimama wakasema, wewe ndiyo mwana wa Mungu. Tena wale pepo wachafu walipokuwa wamekatazwa wasimudhihirishe, wakapagawa watu ambao wamepagawa na pepo wachafu wa makaburini. Kwa hivyo ukimwona mtu yoyote anayesema kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, huyu mtu tuna imani ya kuwa amepagawa na pepo wa makaburini wa Lang'ata. Wapi? 8:28 Mathayo. Ukimwona mtu yoyote anayemwita Yesu ni mwana wa Mungu, huyo amepagawa na pepo wachafu tena wa makaburini, mfano wa Lang'ata huko. Tembeza vitu 8:28 Mathayo. Twende.
8:28 Mathayo inasema, naye alipofika ng'ambo
Safi. Yesu mwenyewe alipofika ng'ambo, twende.
katika nchi ya Wagadara, watu wawili
Safi. Sande. Watu wawili pepo wachafu walimuita Yesu ni mwana wa Mungu. Hao pepo wachafu wakaenda kupagawa watu wawili tena, twende.
wenye pepo walikutana naye wakitoka makaburini,
Twende. Safi. Wakitoka makaburini, wenye pepo wachafu, yani pepo wachafu wa makaburini, wakaenda kuwapagawa watu, ndio wakaanza kutangaza hiyo imani ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu.
wakali mno,
Twende.
wakali mno, hata mtu asiyeweza kuipitia njia ile.
Twende. Njia ile, twende. Ha?
Na tazama, wakapiga kelele
Na tazama, wale watu wawili waliopagawa na pepo wachafu wa makaburini wakapiga kelele wakisema, safi.
wakisema, tuna nini nawe, mwana wa Mungu?
Aha. Kwa hivyo yoyote yule anayemwita Yesu ni mwana wa Mungu, na maanisha yeye naye amepagawa na pepo wachafu wa makaburini. Twende.
Je, umekuja kututesa kabla ya wakati wetu?
Aha. Safi. Twende.
Basi kulikuwako mbali nao kundi la nguruwe wengi
Aha. Safi. Kwa hivyo yoyote yule anayemwita Yesu ni mwana wa Mungu, qualification ya kwanza, yeye hana elimu wala maarifa. Pili, amefundishwa na pepo wachafu tena wa makaburini. Tatu, Watu wenye akili zao hawawezi kumuita Yesu ni mwana wa Mungu. Tuwaulize watu waliokuwa pamoja na Yesu, walimuita Yesu ni mwana wa nani? Nipige 20:30 Mathayo. Tena vipofu wa zama za Yesu hawakumuita Yesu ni mwana wa Mungu. Watu wa karne hii wanaoona wako na macho yao wanamuita Yesu ni mwana wa Mungu. Inamaanisha wale vipofu wa zama hizo walikuwa bora kuliko hawa watu wanaomuita Yesu ni mwana wa Mungu. Tembeza vitu 20:30 Mathayo.
20:30 kitabu cha Mathayo inasema, na tazama, vipofu wawili walikuwa wameketi kando ya njia,
Twende. Aha. Vipofu wawili walikuwa wamekaa kando ya njia. Je, walimuita Yesu ni mwana wa nani? Twende.
nao waliposikia ya kwamba Yesu anapita, walipaza sauti
Safi. Wakipaza sauti, twende, wakisema, aha, twende, mwana wa Daudi.
wakisema, uturehemu Bwana, mwana wa Daudi.
Walimwita Yesu ni mwana wa Daudi. Huyo anamuita Yesu ni mwana wa Mungu. Vipofu wa zama hizo walikuwa wanajua Yesu ametoka kwa katika ukoo wa Daudi, ndio akawa wanamuita Yesu ni mwana wa Daudi. Katika Mathayo 1:16 inasema Yakobo akamzaa Yusufu, mumewe Mariam aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo. Mariam aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo. Huyu anasema Yesu ni mtoto wa Mungu, kumbe aliyemzaa Yesu anaitwa Mariam. Tembeza vitu.
Mkutano wakawakaripia wanyamaze, lakini wao wakazidi kupaza sauti
Aha. Aha. Safi, twende. Lakini wale vipofu wawili wakazidi kupaza sauti zao wakisema, safi.
wakisema, uturehemu Bwana, mwana wa Daudi.
Aha. Twende. Mwana wa Daudi. Kwa hivyo wao walimuita Yesu bado ni mwana wa Daudi, kwa kuwa Yesu alikuwa anatoka kwenye uzao wa Daudi. Sisi tunasimama hapa. Kwa nini sisi tunapinga? Alafu huyu anaweka contradiction. Sikiza, na kuwekea hoja ukija upita hapo. Sasa kama ni kidume kweli Isaya, nipe Isaya. Kama ni kidume kweli hajapite 51 Isaya, utupee qualification kwa nini wewe unamuita Yesu ni mwana wa Mungu. Mungu mwenyewe ndo anauliza hilo swali. Twende Isaya 51.
51 nasema,
Sisi hatuko sasa, Mungu ndo anaweka hilo swali. Sasa ukija jibu swali la Mungu ndio tujue wewe ni kidume kweli, pako najua kujibu hata Mungu. Twende.
Bwana asema hivi,
Mungu mwenyewe anasema pale ndani ya Biblia. Twende.
iko wapi hati ya talaka ya mama yenu?
Mungu anauliza iko wapi haki ya talaka ya Mariam ambayo Mungu mwenyewe aliachana na Mariam ndio Yusufu aweze kumuoa, kwa kuwa Yusufu tayari Mariam tunaweza sema alikuwa ni bibi ya mtu. Mungu anauliza iko wapi haki ya talaka ambayo mimi mwenyewe niliachana na Mariam ndio Yusufu akaweza kumuoa. Hasa kama ni kidume kweli uje jibu ya. Sisi tunasimama hapa na msingi wa kusema Yesu sio mtoto wa Mungu. Kwa nini tena tunarudia katika maandiko? Yoyote yule anayezungumzia Yesu ni mwana wa Mungu, nipe Qur'an, funga Biblia. Wajua Biblia tumetembeza sana, wanaweza sema oh, hata kitabu yao hawatumii.
Dakika 5.
Safi. Qur'ani sasa. Nipige 19, umepiga 19 19. Ah, nipe Qur'ani, sikiza Qur'ani nasema nini? Nipige Qur'ani sasa 19:88 Qur'ani. Tembeza vitu. Alafu huyu amekuja akafilisisha watu kweli.
19
Anasema oh, yetu Yesu ni mtoto mtakatifu ndo anaitwa mwana wa Mungu. Wa! Chunga. Arudia tena alafu kuwekea wewe. Tembeza vitu 19. Eti anasema wao eti manabii sio watakatifu. Arudia hiyo kauli kama sasa kuonyesha manabii wote walikuwa ni watakatifu. Wewe unasema wote Yesu ni mtakatifu ndio maana Mungu mwenyewe anamuita Yesu ni mtoto wake. Haya, hizo aya na kusubiri urudi ndio nikupashe habari zako sasa. Nipigie 19:88 Qur'ani. Twende.
inasema, na makafiri husema
Safi. Kwanza Mungu anasema wale wanaodai ya kuwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kuwa ako na mtoto hawana dini. Twende.
Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto.
Aha. Safi. Yaani wao ndio wanaitwa makafiri. Yoyote yule anayesema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto, huyo hana dini. Twende.
Bila shaka mmeleta jambo lichukizalo kabisa.
Safi. Twende.
Kama hivyo zinakaribia mbingu kutatuka
Twende, ha? Zinakaribia mbingu kutatuka jameni, kwa kule kusema kuwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ako na mtoto. Hizi mbingu hizi zinakaribia kupasuka. Twende.
kwa tamko hilo, na ardhi kupasuka
Twende. Na ardhi hii inatingisika utakaposema kuwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kuna mtoto, na ardhi hii inakaribia kupasuka.
na milima kuanguka ikakatika vipande vipande, kwa kule kudai kuwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema
Twende. Safi. Twende. Kwa kule kudai kuwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ana mtoto.
ana mtoto.
Huyu katika kauli yake akasema, oh, Yesu ni mtoto mtakatifu, ndio maana anaitwa mwana wa Mungu. Manabii wote ni watakatifu. Nipige 1:1-70 Yohana. Hii alikuwaje Yona? Manabii wote kutokea wa kwanza ambaye ni Adamu, wa pili Idrisi, wa tatu Nuhu, nne Hudi, tano Swalehe, sita Ibrahimu, saba Luti, nane Ismaili, tisa Isaka, 10 Yakobo, 11 Yusufu, 12 Shuaibu, 13 Ayubu, 14 Dhulikifi, 15 Musa, 16 Haruni ndugu yake Musa, 17 Daudi, 18 mtoto wa Daudi ambaye ni Sulemani, 19 Eliasi, 20 Eliasa, 21 Yunus, 22 Zakaria, 23 Yahaya, 24 huyo Isa bin Mariam ambaye ni Yesu, 25 Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wote ni watakatifu. Kwa nini? 1:70 Yohana. Hii uje iona hii. Twende 70 Yohana mwalimu. 1:70 Luka. Luka. Alikuwa anaona jamaa amefilisika. Anasema jamaa hana roho kweli. 1:70 Luka, andiko langu la mwisho.
1:70 kitabu cha Luka inasema
Luka. Twende ha? 1:70 Luka, haraka haraka.
kama alivyosema tangu mwanzo
Kama Mwenyezi Mungu alivyosema tangu mwanzo, ambaye ndiye zama za Nabii Adamu, ambaye wa pili ni Idrisi huku. Twende.
kwa kinywa cha manabii wake
Kwa kinywa cha manabii wake hao wote niliowataja kwa majina yake. Twende.
watakatifu.
Watakatifu. Hao manabii wote ni watakatifu. Usimweke tu Yesu nasema oh Yesu ni mtakatifu. Manabii wote ni watakatifu. Kufikia hapo, wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Nashukuru Mwalimu Mribe. Basi nakaribisha mwalimu wa Kikristo, Mwalimu Kazimili, ili naye aweze kuwa na dakika 15 za kupangua hoja ya ndugu Muislamu. Tunaanza moja kwa moja dakika 15.
Haya jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niliwaambia kama mmemsikiliza vizuri, hakuna andiko alilotoa ndani ya Qur'ani linalosema Yesu sio mwana wa Mungu, halipo. Jamani, ametoa ama hajatoa? Hajatoa. So naomba kuna mahali nimsaidie. Akasema ati wanaosema Wakristo Yesu ni mwana wa Mungu ni wajinga, hawana elimu na akili. Unatakiwa ukaombe msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala. Ngoja nikuonyeshe ambao hawana akili akina nani. Nisomee Qur'ani. Nisomee Qur'ani. Qur'ani 2:104.
104 kitabu cha Qur'an.
Soma maelezo yake, nimuonyeshe ambao hawana akili ni akina nani.
Maelezo yake, maelezo yake ya 104. Waislamu walikuwa wakati mwingine
Waislamu wa zama za Mtume walikuwa wakati mwingine wakimwambia Mtume
wakimwambia Mtume raina, yani kuwa ukituchunga kama mchungaji mzuri anavyowachunga wanyama wake, kwani sisi ni wajinga.
yaani kuwa ukituchunga kama mchungaji mzuri anavyowachunga wanyama wake, kwani sisi Waislamu ni wajinga. Sasa hilo hujaliona, tunasema Mkristo mjinga wapi? Sasa nikuonyesha Wakristo ni wasomi. 5:82 Qur'ani, mpe hiyo alafu ndio nimrekebishe vizuri. Eti Wakristo hawana akili ulitoa wapi? Sasa nakurudishia kibano kupitia Qur'ani yako.
Hatari sana.
Pigana na Qur'ani, mimi niko pembeni.
5.
5:82 Qur'ani.
Acha nikimbie hapo. 82. Inasema hivi hakika utawakuta walio maadui zaidi
Inasemaje? Hakika utawakuta walio maadui zaidi kwa Waislamu, hiyo ni Mayahudi na wale mshirikina wasiokuwa na kitabu.
kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi na wale washirikina wasiokuwa na kitabu, na utawaona walio karibu na urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo, ndio kwa sababu kwao Wakristo wako
Hayo ni kwa sababu wako miongoni mwao wanavyuoni na wachao Mungu.
miongoni mwao wanazuoni, yani maprofesa kama sisi, na wanaomcha Mwenyezi Mungu.
Na kwa sababu wao
Na kwa sababu hao Wakristo wakijua haki huifuata.
hawatakabari.
Kwa hiyo Qur'ani inasema Wakristo kuna maprofesa na wanaomcha Mungu, Waislamu ni wajinga. Hiyo ni Qur'ani. Sasa unapata wapi ujasiri wa kutuita hatuna elimu? Nenda darasani ukasome kwanza. Mwalimu wangu, Nimegundua huyu bwana yale maandiko ameyasoma hayo ndio naenda kuyasahihisha.
Kabisa.
Huyu bwana unajua kwa nini haelewi maandiko? Unajua hii Biblia sio kama Qur'ani. Biblia imevuviwa na somo la kitabu linakuja mbele. Hii kuielewa mpaka uombe kwanza. Mungu akusaidie akupe hekima.
Uwe na roho.
Shida huyu bwana anaisoma kama gazeti kwa sababu hana Roho Mtakatifu.
Kabisa.
Anasema anataka kusema hana Roho Mtakatifu. Sio kwamba anataka kusema hauna roho. Qur'ani inasema hauna Roho Mtakatifu. Qur'ani 87. Qur'ani 15:85.
15.
17 Qur'ani aya 85.
Oh.
Qur'ani yenyewe inamtambua Muislamu hana roho. 17 Qur'ani 85, nipigie hiyo.
17 mwalimu. 17 aya 85.
Ehe. Ndio.
Nimekimbia hapo mwalimu.
Ehe.
85 inasema, na wanakuuliza habari ya roho,
Inasemaje? Waislamu wanakuuliza habari za roho.
sema roho ni jambo lililoshuka lililohusika
Sema Muhammad. Yaani Muhammad anasema roho ni jambo linalohusika na Mola wangu.
Mwenyezi Mungu, nanyi hamkupewa katika elimu
Ndio. Waislamu hawakupewa katika elimu ujuzi wa roho ila kidogo tu.
ujuzi ila kidogo kabisa,
Ehe.
nayo ni elimu ya vitu visivyohusika na roho.
Yaani Waislamu wamepewa elimu ya vitu ambavyo havihusiani na roho wa Mungu. Bwana asifiwe. Sasa utaelewaje Biblia?
Amen.
Jamani, ataelewaje Biblia? Hiyo ni Qur'ani. Tuko pamoja lakini sasa nataka nimsaidie huyu bwana.
Kabisa.
Kuna aya amezisoma, nataka nimsaidie. Mwalimu wangu akasema ati Yesu akauliza wanafunzi, twende pale hapo hapo. Yesu akauliza wanafunzi, alisoma Mathayo 16 mstari wa 13, nimezinakili hapa aya zake. Mathayo 16:13 hadi 17. Akasema ati Petro ndo alimuita Yesu ni mwana wa Mungu, akakomea hapo. Akasema Petro ndo alimuita na Yohana. Sikia kwanza, soma hiyo 16:13 hadi 17.
Mathayo 16. Basi Yesu akaenda pande ya Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akisema, watu hunena mwana wa Adamu ni nani?
Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake, watu wananena mwana wa Adamu ni nani?
Wakasema, wengine hunena Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii.
Ehe. Wengine wanasema wewe ni Yohana Mbatizaji, wengine wewe ni Eliya, wengine ni Yeremia au mojawapo wa manabii.
Akawaambia, ehe,
Yesu akawauliza, ninyi mwaniita mimi ni nani?
mwaninena mimi ni nani?
Ndiyo.
Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Simeoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ehe.
Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili wa damu havifu
Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simeoni Bar-Yona, ndiyo, kwa kuwa mwili wa damu havikukufunulia,
hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
ni baba yangu Yesu mwenyewe anajua kuna baba yake aliye wapi? Huyu ndiye anakataa.
Mbinguni.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yaani Petro akasema wewe ni mwana wa Mungu aliye juu. Yesu akasema afadhali ni baba yangu aliyekufunulia. Kwa ukiona Waislamu wanakataa Yesu si mwana wa Mungu, Mungu hajawafunulia. Siku akiwafunulia kama Petro, watasema wewe ndiwe mwana wa Mungu aliye hai. Hapo hakufika, alijifanya amevaa miwani ambao asione hilo andiko. Sasa sikiliza. Mwalimu wangu akaenda kwenye kitabu gani? Kwenye Marko 3:11 akasema ati imani ya mwana wa Mungu ni ya mapepo, mashetani. Sikiliza nikutengeneze vizuri. Mapepo hayakuamini Yesu ni mwana wa Mungu, yalimtambua kwamba huyu ni mwana wa Mungu.
Naam.
Kwani huyu anataka kuniambia mapepo hayajui, shetani hajui wewe ni Abubakar?
Wanajua mpaka babake, mpaka dadake, kizazi chake chote.
Si mpaka baba yake anajua. Sasa mapepo na mapepo hayo ndiyo majini. Mbona hukuongeza pale? Mapepo ndiyo majini yanakutana. Yesu anasema wewe ni mwana wa Mungu aliye hai, maana anamjua.
Kabisa.
Rudia hilo andiko ndio nikampe kibano hapo.
Hebu Marko ngapi mwalimu?
Marko 3:11.
3:11 nimefika.
Piga hiyo mwalimu.
Inasema hivi 11.
Ndio.
Inasema na pepo wachafu
Na mapepo yani majini wachafu, kila walipomwona walianguka mbele yake.
kila walipomwona walianguka mbele yake, wakalia wakisema,
Yaani kwanza walianguka, walitetemeka, chuma kimeingia. Wakilia wakisema, wewe ndiwe mwana wa Mungu, tunakuamuru usitutese.
wewe ndiye mwana wa Mungu.
Mapepo yani majini. Cha ajabu sasa nikwambie, wakati wa Yesu wanafunzi wanamtambua Yesu ni mwana wa Mungu. Mungu ametangaza yeye ni mwanao. Hata shetani mwenyewe anaelewa.
Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Lakini cha ajabu Mtume Muhammad alipokuja, maana yeye alichaguliwa kuwa mtume wa watu na mtume wa majini. Qur'ani inaeleza hivyo, Qur'ani 46:29. Ngoja nikapigilie msumari hapo. Twende haraka mwalimu wangu. Qur'ani 46:29. Sasa nataka nikuonyeshe uongo wa huyu bwana aliyekuja hapa. Ni ufunue ni uweke wazi. 46:29 Qur'ani inasemaje?
29 nasema, na wakumbushe walipokuleta kundi la majini
Ndio. Muhammad anasema na wakumbushe tulipokuletea kwako kundi la majini kuja kusikiliza Qur'ani.
kuja kwako kusikiliza Qur'ani, basi walipoihudhuria walisema, kuambiana, nyamazeni, msikilize maneno ya Mwenyezi Mungu.
Ndio. Walipoihudhuria wakasema, nyamazeni, msikilize maneno ya Mwenyezi. Yaani majini kwa Muhammad yanasikiliza Qur'ani. Yaliposikiliza Qur'ani yakaamini Qur'ani. Muhammad ndiye alikuwa wa kwanza kusilimisha majini. Na alipoyasilimisha tu yakasema hivi, Qur'ani 72 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Soma hiyo.
Qur'ani 72
Mstari wa kwanza hadi wa tatu. Soma hiyo mwalimu wangu.
1 mpaka aya ya 3. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa.
Ndio.
Na hakika sisi tulimtuma Nuhu
Soma, endelea. Hakika. Soma mstari wa pili, 72 Qur'ani, sura Jini.
akasema 72.
Sura Jini 72 ya Qur'ani.
Oh.
Soma, haijaandikwa hivyo.
Sema imefunuliwa kwangu ya kwa kundi moja la majini lilisikia Qur'ani likasema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu inaongoza katika uongofu.
Sema imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini likasikiliza Qur'ani likasema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu, inaongoza katika uongofu. Ndio.
Kwa hivyo iamini, wala hatutamshirikisha yeyote tena na Mola wetu.
Kwa hivyo tumeiamini, ndio, wala hatutamshirikisha. Ndio. Mstari wa tatu, ndio.
3. Na kwa hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa, hakujifanyia mke wala mwana.
Na kwa hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa, hakujifanyia mke wala mwana. Imani ya kukataa Yesu si mwana ni ya mashetani, majini. Muhammad alipoyasilimisha. Wakati wa Yesu yalitambua huyu ni mwana wa nani? Yaliposilimu akasema hapana, Mungu hana mwana. Kwa imani ya kwanza ndani ya Qur'an ya kukataa Yesu si mwana wa Mungu ni imani ya majini. Ndio maana wale ndugu zetu wakitaka waondoe aibu wakasema kuna majini wazuri na majini wabaya ili kuondoa aibu. Ndio maana leo huwezi kuwa Muislamu mpaka ukiri Yesu si mwana wa Mungu. Maana majini aliposilimu tu akasema Yesu si mwana wa Mungu, Mungu hana mwana na mke. Ndio leo mpaka leo ukiwa Muislamu lazima ukatae, kama vile majini yaliweka huo msingi. Kwa imani ya kukataa Yesu si mwana wa Mungu ni ya majini, mashetani. Na hayo mashetani, mwalimu wangu, hayana wokovu, yani yataenda motoni. 6 Qur'ani 128. Soma hiyo.
6 Qur'an
6 Qur'ani 128. Mpe hiyo.
168 158.
128.
Oh, 128.
6 128 Qur'ani inasemaje?
Samahani sana. Wacha nikimbie hapo mwalimu.
Kimbia hapo mwalimu wangu.
100 aya yake 128 nasema hivi.
Ndio.
Na wakumbushe siku atakapokusanya wote, awaambie, enyi makundi ya majini,
Na wakumbushe siku atakapokusanya wote, Mwenyezi Mungu ayambie, enyi makundi ya majini. Hayo haya alikataa Yesu si mwana wa Mungu. Enyi makundi ya majini,
hakika nyinyi mmechukia wafuasi wengi, mmechukua wafuasi wengi,
mmechukua kama hawa kina Bakari, majini alikataa naye anakataa, walichukuliwa na majini.
mmechukua wafuasi wengi katika wanadamu na marafiki wao katika wanadamu, watakaogombania waseme, Mola wetu
Ndio. Ndio. Mola wetu tulinufaishana sisi na wao.
tulifaidishana sisi na wao, na umefika muda wetu uliotuwekea.
Ndio. Na yani majini anajua kuna muda tu yatateketea. Ndio.
Basi Mungu atasema, moto ndiyo makazi yenu.
Mwenyezi Mungu atasema moto ndiyo makazi yenu, mtakaa humo milele. Wote wanaopinga Yesu si mwana wa Mungu, na majini yote yataenda motoni, maana ameteka watu wengi kama akina Bakari hapo. Mwalimu wangu, eti akasema hivi, eti imani ya Yesu ni mwana wa Mungu ni si ni ya watu gani? Ni ya hapana. Mungu mwenyewe tumeona alisema, malaika nao wakasema. Sasa malaika, nataka ile kauli yake amesema eti anayesema Yesu mwana wa Mungu ni mjinga, ni kumkufuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ametangaza yeye, malaika wakatangaza, Luka 1:30 hadi 32. Unataka kuniambia malaika eti hawana haki? Ni makufuru hayo, ni makufuru hayo, ni makufuru. Arabu anasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Soma Luka 1:30 hadi 32.
30.
Ehe.
Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Malaika akashuka kwa Mariamu akamwambia, ehe, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto wa kiume, na jina lake utamwita Yesu.
Tazama utachukua mimba na kuzaa mtoto wa kiume, jina lake utamwita Yesu.
Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana
Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu.
wa aliye juu.
Yaani malaika wanasema ataitwa mwana wa aliye juu, lakini Abubakari anakataa. Malaika wamefanya nini?
Wamemwita
Sasa tumfuate Abubakari, tufuate malaika?
hata
Jamani, mtamsikiliza Abubakari kwenye huu mkutano au mtasikiliza malaika? Eti akasema Yesu hakujitambua, yeye ni mwana wa Mungu. Wewe ulisoma wapi? Ni msomaji wangu, nisomee Yohana 10:36. Akasema Yesu yeye mwenyewe hakujijua yeye ni mwana wa Mungu.
Yohana 10.
Uongo mkubwa unamsingizia Yesu. Yesu alijitambua. Yohana 10:36, soma hiyo.
Je, yeye ambaye Baba alimtakasa
Ehe. Yeye ambaye Baba alimtakasa. Yesu anawaambia Wayahudi, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, nanyi mnamwambia unakufuru kwa sababu nilisema mimi ni mwana wa Mungu.
akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia unakufuru kwa sababu nilisema mimi ni mwana wa Mungu.
Yaani Yesu alijitangaza mimi ni mwana wa Mungu. Mayahudi, wewe unakufuru. Hata Waislamu leo ukisema Yesu ni mwana wa Mungu anakuambia makufuru hawa kama Wayahudi hawa. Yesu mwenyewe aliambiwa unakufuru. Aliposema Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Yaani Yesu alisema yeye ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Wayahudi wakamwambia unafanya nini?
Unakufuru.
Sisi tunasema Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Waislamu wanasema tunafanya nini?
Wanakufuru.
Wayahudi hawa. Sikiliza nikuonyeshe. Eti akasema hakuna maandiko yako mengi. Yohana 9:35, ongeza hilo.
9:35.
Ndiyo.
Nimefika hapo. Yesu akasikia kwamba wamemtoa nje,
Ndiyo. Yesu, kuna mtu alimponya Yesu, Wayahudi wakamtenga, wakamtupa kule nje. Yesu aliposikia habari akamfuata, ndiyo.
naye alipomwona alisema, wewe wamwamini mwana wa Mungu?
Naye alipomwona akasema, wewe wamwamini mwana wa Mungu? Ndiyo.
Naye akajibu akasema, ni nani Bwana nipate kumwamini?
Naye akasema, yuko wapi Bwana nipate kumwamini? Yesu akasemaje?
Yesu akamwambia, umemwona, naye anayesema nawe ndiye.
Yesu akamwambia, umemwona naye anayezungumza na wewe ndiye mwana wa Mungu. Yesu anazungumza, lakini Abubakar atakwambia hapana, unamsingizia Yesu. Acha kumsingizia Yesu maneno ambayo hajawahi kuyasema. Mwalimu wangu, kwa nini tuwe na mjadala wa Yesu mwana wa Mungu?
Naam.
Kwa nini? Kuna hasara gani ya kumkataa Yesu kama mwana wa Mungu na kuna faida gani ya kumkubali Yesu kama mwana wa Mungu? Yohana 3:36. Samina na waonyesha hasara ya kumkataa Yesu kama mwana wa Mungu.
3:36.
3 Yohana 36.
3:36. Amwaminie mwana ana uzima wa milele, asiyemwamini mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia.
Amwaminie mwana ana uzima wa milele, asiyemwamini mwana hataona uzima. Yaani hawa Waislamu ambao wanamkataa Yesu kuwa mwana wa Mungu hawataona uzima. Hata Qur'ani najua wataenda wapi. 19 Qur'ani aya 70 na 71. Wape hiyo.
19.
19 Qur'ani aya 70 na 71.
Naam. 70 19 inasema hivi kitabu 70 na ngapi mwalimu?
Ndiyo. 70 na 71.
Inasema
Waislamu wanaambiwaje?
tena, hakika sisi tunawafahamu sana wanaostahili
Tena hakika sisi tunawafahamu sana wanaostahiki zaidi kuunguzwa humo jehanamu, wala hakuna yeyote katika Waislamu ila ni wenye kuifikia jehanamu.
zaidi kuunguzwa humo, wala hakuna yeyote katika nyinyi ila ni mwenye kuifikia hiyo jehanamu. Ni wajibu wa Mola wako uliokwisha kuhukumiwa.
Ni wajibu wa Mola wao uliokwisha kuhukumiwa. Sasa nataka niwaambie watu wa Kitengela, mchague kumkubali Yesu mwana wa Mungu, wokovu ni wenu. Umkatae Yesu, moto unakuhusu. Chagua wewe mwenyewe, chukua hatua. Usiwe na dini ya kishabiki. Angalia point ndani ya maandiko, Mungu anasema nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio Mungu mwenyewe ameweka wazi, amwaminie mwana wa Mungu ana uzima wa milele, asiyemwamini atahukumiwa. Na Qur'ani kaweka wazi kabisa, Waislamu wote na majini yote ambayo alikataa yataenda katika moto wa jehanamu. Si kama nielewa hivi.
Naam.
Zimebaki dakika ngapi? Maana namuona Abubakar pala anawashwa na moto. Zimebaki dakika ngapi? Ha? Nimetumia 13. Ha? Bado niko na dakika 13. Zimebaki 2. Si nimwachia Abubakar maana namhurumia kweli, anataka kulia pale. Pole pole tutambatiza. Mwalimu wangu.
Naam.
Sikiliza sasa niwaambie. Naomba mnisikilize kwa makini kabisa kabisa.
Nisomee Mathayo 3:17.
Mathayo 3.
Tuulize Mungu mwenyewe msimamo wake kwa Yesu ni nini? Anamjuaje? Anamtambuaje? Hizo mbili za tosha.
Mathayo 3.
Ehe, aya 17.
Na aya yake ngapi? 17 inasema, natazama sauti kutoka mbinguni ikisema,
Ndiyo, natazama sauti kutoka mbinguni, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Nikielezea nenda 2:116 maelezo yake, tukamalizia na Qur'an. Kwa maandiko anasema Mungu mwenyewe akasema huyu ni mwanangu, na huyu amekufuru, kasema eti mtu anayesema Yesu ni mwana Mungu hana akili.
2.
Yaani hiyo aombe msamaha kwa Mwenyezi Mungu, saumu yake imeharibika huyu bwana, na yuko kwenye saumu na Mungu mwenyewe anadai zimeisha.
Hatari sana.
Mbarikiwe sana. Abubakari naona amepumua. Haleluya.
Asante, asante. Karibu Mwalimu Abubakar Mribe ili uweze kupangua hoja hiyo ya mwalimu wa Kikristo. Dakika ni 15. Mtunza saa, dakika ni 15. Tunaanza moja kwa moja.
Sawa. Kwanza mimi huwa nasema mtu amefilisika, na kama kufilisika ni kufilisika, kwa sababu mambo mengi ambayo umefundisha bado umerudia pale kwa Yohana. Asiyemwamini kuwa Yesu ni mwana wa Mungu ana uzima. Na mimi nimekwambia Yohana alikuwa hana elimu wala maarifa. Kwa hivyo wewe bado umerudia kwa ile hoja ambayo ni mtu asiyekuwa na elimu wala maarifa. Na katika kuishiwa kwako ukasema, oh, eti Waislamu hawana roho, eti nyinyi ndio mko na roho. 9:7 Hosea. Nyinyi mko na roho nyinyi? Haya, sisi hatuna roho. 9:7 Hosea. Yaani unachokoza nyuki mchana mzima, unaenda kuchokora nyuki. Haya 9:7 Hosea, hii uje hiyo na safiri.
9:7 Hosea inasema, E Bwana, haki ina wewe.
Twende. Aha. 9:7 Hosea. 7:9 Hosea. 7:9 Hosea. Twende. Twende.
Nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa.
Aha. Umefika 9:7 Hosea. Umefika kwa Hosea kweli? 9:7. Nafanya mazoezi. 9:7 Hosea.
Samahani.
Wewe ulikuwa umeenda mahali kwengine. Na ukipiga tu tumshajua nje. Twende 9:7 Hosea. Ili tumfanyie mkarabati yule. Anasema yeye ako na roho mpaka anamtangaza Yesu ni mwana wa Mungu. Haya tumwangalie pamoja na hiyo roho yake. Wewe uko na roho kweli? Asikize hiyo andiko kama uko na roho. Twende vitu.
9:7 inasema, siku za kupatilizwa zimekuja, siku za kulipa zimefika.
Safi. Twende. Zimefika. Safi. Ndio maana tumekuja hapa. Siku za kulipa zimefika, siku za kupatiliza zimekuja. Twende.
Israeli atayajua hayo.
Safi.
Huyo nabii mpumbavu, huyo mtu mwenye roho,
Twende. Twende. Kama yule sasa ambaye anajitangaza kuna roho, huyo mtu mwenye roho, hebu rudia tena apate kujua.
huyo mtu mwenye roho, huyo mtu mwenye roho ana wazimu.
Safi. Uko na wazimu wewe. Wako na wazimu mtu mzima. Mpaka nasimama hapa nasema wote Waislamu hawana roho, yeye anajipiga kifua na mtangaza Yesu ni mwana wa Mungu, eti ako na roho. Kumbe mwenye roho ako na wazimu. Nenda Mathare basi. Itabidi uende Mathare, maanake Biblia inakwambia huyo mtu mwenye roho ana wazimu. Alafu huyu akasema, oh, eti malaika wenyewe wanajua Yesu ni mwana wa Mungu. Eti Abubakar yeye ni nani mpaka malaika wanajua eti Yesu ni mwana wa Mungu? Haya karabati huo sasa. Sio malaika waliokufundisha wewe walikuwa ni mashetani. Wewe ukakuja ukasema eti ni malaika. Nipige sasa, sikiza 11:14 wa Korintho wa pili. Alikuwa si malaika huyo, anasema oh, eti malaika wenyewe wanamshuhudia Yesu ni mwana wa Mungu. Abubakar anakataa Yesu sio mwana wa Mungu. Haya malaika na huyu ni wapi na wapi? Hapa 9:7 usiwe nipige 11:14 wa Korintho wa pili, twende.
11 Wakorintho wa pili inasema, wala si ajabu,
14 wa Korintho wa pili, twende. Aha, safi. Wala si Biblia inasema wala si ajabu,
maana shetani mwenyewe
maana shetani mwenyewe aliyemuita Yesu ni mwana wa Mungu.
hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru.
Sasa wanatangaza kuwa ni malaika walio wanasema kuwa Yesu ataitwa mwana wa aliye juu. Kumbe ni mashetani. Yaani shetani alijigeuza akawa mfano wa malaika wa nuru, akakutangaza wewe eti Yesu ni mwana wa Mungu. Kumbe unafuata imani ya mashetani. Ndio maana nyinyi na mashetani ni nguzo moja, kwa kuwa hiyo imani ambayo nyinyi mko nayo mashetani ndio wamewafundisha. Wapi? 1:20 Timotheo wa kwanza.
Yoyote yule anayesema Yesu ni mwana wa Mungu, tulisema pepo wachafu ndio walimuita Yesu ni mwana wa Mungu. Na hawa nao kwa kuwa wao ndio wanafuata pepo wachafu, ama pepo wachafu ndio walimu wao, mpaka walimu wao waliwapelekea, yani mwalimu anapelekewa shetani, yani mwanafunzi binadamu wanapelekwa kwa shetani wakafundishwe. 1:20 Timotheo wa kwanza, twende.
1:20 Timotheo wa kwanza inasema, katika hao wamo Himenayo na Iskanda,
Safi. Katika hao kulipatikana watu wawili ambao ni Himenayo na Iskanda, wanafunzi wa Paulo hao. Twende.
ambao nimempa shetani watu hao
Ambayo Paulo mwenyewe aliwachukua wanafunzi wake, kwa kuwa shetani ndio aliyofundisha Yesu ni mwana wa Mungu, na Paulo naye akachukua wanafunzi wake wawili Himenayo na Iskanda, akawapea wanafunzi hao shetani. Twende.
ili wafundishwe wasimtukane Mungu.
Twende. Sasa shetani anaweza fundisha watu wasimtukane Mungu. Ndio maana tunapata, yani Paulo anasema kuko na Himenayo na Iskanda. Himenayo na Iskanda walipelekewa moja kwa moja mpaka kwa Paulo aliwachukua, baada ya wapeleke kwa padri akawapeleka kwa shetani ili eti shetani awafundishe wasimtukane Mungu. Kwa hivyo hiyo imani ni imani ya mashetani wanaosema kuwa Yesu ni mwana wa Mungu. Bado tunarudi pale Yesu, alafu huyu akasema wote Waislamu ni wajinga. Oh, sikiza huyu. Sisi tunakubali Waislamu ni wajinga. Tunakubali. Sasa sikiza kiraka hapo. Nipige mbili. So umepiga 2 114. Nipige 2 130. Wajua heri kuwa mjinga, kwa sababu mjinga akifundishwa anakuwa mwerevu. Lakini mpumbavu hata ukimfundisha anarudia pale pale. Ndio maana sisi yani wajinga, Mungu yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katuerevusha. Ndio maana tukamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ewe mtume, tuchunge kwa maana sisi ni wajinga. Kwa sababu gani? Mjinga akierevushwa taifu, lakini mpumbavu akierevushwa anabaki na ule mpumbavu wake. Ndio maana Qur'ani inajibu. Umepiga 114, 2 114, 2 130. Twende. Ulikuwa hujaiona hiyo. Atembeza vitu 130 haraka haraka. Alafu ndo turudi kwa msingi, Yesu ni mtoto wa nani? Hapa ndo tutakuja, twende. Twende haraka haraka mwalimu.
2:130 inasema,
Safi.
na nani atajitenga na mila ya Ibrahimu
Aha. Twende. Kwa hivyo Mungu anauliza, na nani atajitenga na mila ya baba yenu Ibrahimu? Twende.
akaichukia dini hii ya Kiislamu,
Kwa hivyo yoyote yule anaichukia dini ya Kiislamu anaitwa nani? Twende.
isipokuwa anaitia nafsi yake katika upumbavu.
Aha. Ndio maana sisi tukasema ni wajinga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aterevushe. Lakini kumbe mpumbavu ni yule ambaye anaambiwa dini ndio ni hii, anapinda. Ndio Mwenyezi Mungu akasema, nani atajitenga na mila ya baba yenu Ibrahimu akachukia dini hii ya Kiislamu? Ndio maana nyinyi mnachukia dini hii ya Kiislamu, isipokuwa anaitia nafsi yake katika upumbavu. Sasa sisi hatupo. Yesu ni mtoto wa nani? Hati unamweka Yesu mahakamani. We Yesu, utuambie wewe mwenyewe, wacha hawa wanakushuhudia kwa wewe Yesu ni mwana wa Mungu. Tunamuuliza Yesu moja kwa moja. Yesu tunampeleka mpaka kwa Bensouda. Yesu atuambie, Yesu wewe ni nani? Nipige 26:62 Mathayo. Yesu mwenyewe atuambie. Maanake watu ndio wanamfanya kumsingizia. Katika andiko lililotoa katika 1:30 Luka anasema akasema kuwa yule akamwambia Mariam, tazama utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, jina lako utamuita Yesu. Maanake hata hakuna andiko Mariam mwenyewe alimuita Yesu ni mwana wa Mungu. Wenye wanamuita Yesu ni mwana wa Mungu ni hawa wanakula viazi karai hapa na sukuma, unaona, na kidheri. Lakini Mariam mwenyewe hajasimama mbele ya Yesu akamwita Yesu ni mwana wa Mungu. Hakuna hiyo aya, na kama uko nayo ndio utoe, kwa sababu Waswahili wanasema anajua mtoto baba, anajua mtoto baba ni mama. Sasa Mariam mwenyewe hakuna aya ndani ya Biblia ama ndani ya vitabu ama ndani ya gazeti. Wapi aya Mariam alimuita Yesu babako ni Mungu? Hamna. Lakini wanaomuita Yesu ni mwana wa Mungu ni watu tu wanamsingizia. Hata muulize Yesu, we Yesu ni mwana wa nani? 26:62 Mathayo. Twende.
26:62 Mathayo inasema,
Tunamweka Yesu kwa Bensouda huko. Yesu atuambie yeye ni mwana wa nani? Twende.
kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia,
Twende. Yesu anaulizwa na kuhani mkuu, akasimama akamjibu akamwambia, safi.
ujibu neno, hawa wanakushuhudia nini?
Aha. Hawa watu wote pamoja Na wanafunzi wako wewe Yesu wanakushuhudia nini hawa? Twende.
Lakini Yesu akanyamaza.
Yesu akanyamaza. Twende.
Kuhani mkuu akamwambia,
Kuhani mkuu akamregesha Yesu, anamwambia twende,
na kuapisha kwa Mungu aliye hai,
na kuapisha we Yesu kwa Mungu aliye hai. Twende.
utuambie kama wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu.
Aha. Utuambie ikiwa wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu. Twende.
Yesu akamwambia,
Yesu mwenyewe anamwambia kuhani mkuu, wewe ndio umesema.
wewe umesema.
Kwa hivyo yoyote yule anayesema Yesu ni mwana wa Mungu, hiyo kauli inatoka kwake, sio kwa Yesu. Yesu mwenyewe anasema wewe ndio umeshuhudia kuwa Yesu ni mwana, yani ni mwana wa Mungu. Turudi kwa swali la jibu ya Yesu mwenyewe, atuambie yeye ni nani. Malizia. Twende. Malizia tu. Twende.
Yesu akamwambia, wewe umesema, lakini nawaambieni,
Twende. Wewe ndio umesema. Twende. Yesu mwenyewe anasema lakini mimi Yesu nawaambieni. Kwa hivyo jibu natoka kwa Yesu ama ni watu tu vichochoroni na wanafunzi wa Yesu wa Yohana na Petro? Yesu mwenyewe, lakini Yesu anasema mimi nawaambieni. Twende.
tangu sasa
Tangu sasa ni mimi Yesu
mtamwona Mwana wa Adamu
mtamuona mwana wa Adamu. Yesu anajishuhudia yeye ni mwana wa Adamu, sio mwana wa Mungu. Tangu sasa mtamuona mwana wa Adamu. Twende.
ameketi katika mkono wa kuume wa nguvu,
Amekaa katika mkono wa kuume wa Mungu. Twende.
akija juu ya mawingu ya mbinguni.
Akija juu ya mawingu. Je, hii andiko lilitimia kuwa Yesu? Hatumuulize saa hii Yesu hayuko duniani, yuko mbinguni. Akiwa juu mbinguni, anaitwa huko juu mbinguni. Yesu ni mwana wa nani? Yesu ni mwana wa Adamu ama ni mwana wa Mungu? 7:55 Matendo ya Mitume. Yesu yuko juu mbinguni. Alipokuwa yuko duniani, Yesu alijishuhudia yeye ni mwana wa Adamu. Je, Yesu saa hii yuko juu mbinguni? Watu wote hapa Kitengela wanajua Yesu yuko mbinguni. Akiwa juu mbinguni, Yesu anajulikana ni mwana wa Mungu ama ni mwana wa Adamu? 7:55 Matendo. Twende.
7:55 Matendo inasema, lakini yeye akajaa Roho Mtakatifu,
Safi. Aha. Lakini Stefano huyo akajaa Roho Mtakatifu. Twende.
akatazama macho yake, akakaza macho yake akitazama mbinguni,
Akatazama macho yake. Aha. Akitazama juu mbinguni, na Yesu alisema mtamuona mwana wa Adamu amekaa mkono wa kuume wa Mungu. Twende.
akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Safi. Na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Je, akiwa juu ya Mungu, yani mkono wa kuume wa Mwenyezi Mungu, je, Yesu ni mwana wa nani? Twende.
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka
Safi. Tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu, kama vile Yesu mwenyewe alivyosema mtamuona mwana wa Adamu amekaa katika mkono wa kuume wa Mungu.
na Mwana wa Adamu
Yohana naye anasema huyo, yani huyu Petro anasema mtamuona mwana wa Adamu, naye anasema tazama mbingu zimefunguka na muona mwana wa Adamu. Malizia.
Mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Aha. Sasa wahadha, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante.
Shaelewa. Shida yake inayomchanganya ni kitu kimoja tu. Kwa nini Yesu ajiite mwana wa Adamu na huku mwana wa Mungu? Sikiliza, naenda kuuliza swali. Mathayo 16, turudi hapo hapo kwanza. Mwalimu wangu twende mbio mbio. Mathayo 16:13.
Mathayo ni aya ya 16.
16. Naomba mwalimu, sikiliza vizuri kauli ya Yesu mwenyewe. Kusema Yesu si mwana wa Adamu, hiyo sio shida. Sikiliza Yesu mwenyewe anasemaje.
16 aya yake ngapi?
Ehe. Ya 13.
13.
Ndiyo.
Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi,
Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi akisema, sikiliza, Yesu mwenyewe anasema watu wananena mwana wa Adamu ni nani?
akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu ni nani?
Sio, mnanielewa? Kwa jambo la kwanza Yesu alijua ni mwana wa nani. Sasa nataka uulize, mwana wa Adamu ni nani? Kwa nini anaitwa mwana wa Adamu? Kwa sababu sote tumetoka katika uzao wa nani? Yesu akatoka katika uzao wa Adamu.
Wa Adamu.
Ndio maana anasema watu wanasema mwana wa Adamu ni nani? 16. Ehe. Ehe.
Aya yake 16.
Ndiyo.
Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo
Simoni Petro akasema, wewe mwana wa Adamu ndiye Kristo, mwana.
mwana wa Mungu aliye hai.
Soma 17.
Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona,
Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simioni, Baba yangu aliye mbinguni amekufunulia.
Kwa hiyo sikiliza my friend, nilikwambia kwamba Yesu akauliza yeye mwana wa Adamu ni nani? Yaani hilo alielewa. Kumbe huyu mwana wa Adamu ndiye mwana wa nani?
Wa Mungu.
Jamani, mmesikia? Lakini kwa Abubakar usichanganye mafaidi. Mwana wa Adamu ndiye mwana wa Mungu. Yesu mwenyewe alisema. Swali langu sasa nauliza.
Ehe.
Mwalimu, sasa swali langu.
Naam.
Swali langu. Qur'ani 18:50.
Qur'ani
Uliza, soma hiyo ulize. Maana nilisoma hiyo lakini hakupita. Qur'ani 18:50. Hapo ndio kuna swali langu.
18:50.
Ehe.
Inasema hivi aya yake 50.
Ndio.
Nakumbukeni tulipowaambia malaika msujudieni Adamu, basi wakamsujudia isipokuwa Ibilisi.
Nakumbukeni tulipoambia malaika msujudieni Adamu, basi wakamsujudia isipokuwa Ibilisi.
Yeye alikuwa miongoni mwa majini na akavunja amri ya Mola wake.
Yeye alikuwa miongoni mwa majini na akavunja amri ya Mola wake.
Je, mnamfanya yeye na kizazi chake kuwa marafiki zenu?
Je, mnamfanya yeye na kizazi chake? Sasa tulia, swali ni kwamba Waislamu wanasema Yesu hawezi kuwa mwana wa Mungu maana Mungu hawezi kuoa. Qur'ani inasema shetani ana kizazi. Je, shetani alioa ili awe na kizazi? Mje mtupe mke wa shetani hapa.
Asante mwalimu kwa swali, umechukua dakika 3 badala ya 2. Vile vile tutapea mwalimu wa Kiislamu dakika 3 wakati wake wa swali. Mwalimu wa Kiislamu dakika 5 za kujibu swali hilo, usiruke mpaka tafadhali.
Huyu jamaa amekimbilia. Wajua amejua tu tayari weighbridge, yani weighbridge hawezi kanyaga. Sasa akakimbilia mahali pakubwa. Haya, wacha eti anataka kuuliza eti shetani, eti wana wa shetani ni nani? Sasa wacha nikuulize. Wana wa shetani, wana wa shetani ni yoyote yule anajinasibisha na shetani. Ndio maana vipi? Sikiza Yesu mwenyewe anakuambia wewe. Kuna watu waliitwa Ibilisi. Wana wa Ibilisi tayari ni kina nani? Sasa tuupate ni kina nani? Kwanza tuulize vipi kwanza? Qur'ani 6:112 Qur'ani. Tembeza vitu. Hujaiona. Sasa ndio nikuonyeshe kuwa bado nyinyi ni wana wa Ibilisi. Safiri. 6:112. Wana wa Ibilisi ni nyinyi. Ni wafuasi ambao ni wa Ibilisi. Tembeza vitu sasa. Tembeza haraka haraka. 6:112 Qur'ani. Twende.
6:112 inasema,
Safi. Manake huyu ameutaka kujua eti wana wa Ibilisi ni nani. Sasa safiri sasa. Twende vitu.
na namna hii tumemfanyia kila nabii
Safi. Kila nabii miongoni mwao. Twende.
maadui, nao ni mashetani katika
Aha. Nao ni mashetani katika watu. Kwa hivyo miongoni mwa watu kuko na mashetani ambao hao ndio watoto wake. Twende. Aha.
watu na mashetani katika majini.
Na mashetani katika majini. Kwa hivyo tayari wafuasi ambao ni washetani ndio watoto wa shetani. Ndio maana Wakristo tunasema kuwa wao ni wanafunzi, yani wao katika mujibu wa maandiko ni wafuasi wa shetani ambao ndio watoto wa shetani. Kwa nini sasa? Nipikie 16:23 Mathayo. Hujaiona hii? Sikiza Yesu mwenyewe sasa anasema Yesu mwenyewe ako na wanafunzi wake, na hao wanafunzi kuko na miongoni mwao ambao ni wanafunzi wa miongoni mwa mashetani, ambao nyinyi ndio mnawafuata, ambao ndio ni vizazi vya shetani. Sasa hivyo vizazi vya shetani ni kina nani? 16:23 Mathayo. Twende.
16:23 inasema, akageuka akamwambia Petro,
Safi. Aha. Akamwambia Petro, na Petro ndo alimuita Yesu ni mwana wa Mungu. Yesu mwenyewe anageuka anamwambia Petro, twende shetani, twende.
nenda nyuma yangu Shetani, ukikwazo kwangu.
Aha. Ukikwazo kwangu wewe shetani. Kwa hivyo shetani, Petro mwenyewe aliitwa ni shetani baada ya kuwa amemuita Yesu ni mwana wa Mungu katika hiyo 16:17 Mathayo aya ya 23, Yesu anamtambua Yesu, yeye ni Simoni Petro ni shetani. Aya nyingine 6:70 Luka. Kwa hivyo tayari yoyote yule anayemwita Yesu ni mwana wa Mungu, huyo ni mfuasi wa shetani, ni mwana wa shetani, ambao Simoni Petro alimuita Yesu ni mwana wa Mungu. Tayari huyo Simoni Petro pamoja na kizazi chake ni Ibilisi. Wanaomuita Yesu ni mwana wa Mungu wamefundishwa na Simoni Petro. Nani mwingine? 6:70 Luka, Yohana. Twende.
Dakika 2.
Yohana 6:70 haraka haraka. Twende.
Yohana 6.
6:70. Nani mwingine shetani? Twende.
Kwa hivyo shetani ni miongoni mwa sisi binadamu ambao wengine wanamuita Yesu ni mwana wa Mungu. Mfano huyo katika 16:23, 16 hiyo 16:17 au 14 ambayo Simeoni Petro alimuita Yesu ni mwana wa Mungu, Yesu mwenyewe alimuita shetani, ambayo hiyo 23. Sasa tembeza vitu mwingine nani? Twende.
Yesu akawajibu, je, mimi sikuwachagua?
Yesu akawajibu, twende.
Je, mimi sikuwachagua nyinyi 12?
Twende. Nyinyi, Yesu anasema, je, mimi sikuwachagua nyinyi wanafunzi wawili? Twende.
12, na mmoja wenu ni shetani.
Aha. Na mmoja wenu ni shetani ambaye ni mfasi wa watu. Nani aliyeitwa shetani? Twende.
Alimnena Yuda.
Alimnena Yuda, kwa kuwa Yuda ndiye aliyemsaliti Yesu, na hawa Wakristo wote wanamuunga Yuda mkono kwa kumsaliti Yesu ili wapate wokovu. Tayari nyinyi ndio wana wa shetani. Ona ni kwa tunataka kujua eti mtoto wa shetani ni nani na nani. Wacha tuulize, we Yesu ni mwana wa nani? Nipige 6:3 Marko. Yesu ni mwana wa nani sasa? 6:3 Marko, andiko langu la mwisho. Kwa hivyo yoyote yule wana wa shetani, wana wa shetani ni yoyote yule anayemwita Yesu ni mwana wa Mungu, hao ni wana wa shetani. Kwa sababu umekuja nayo 16:13 Mathayo, Petro alimuita Yesu ni mwana wa Mungu. Ukienda katika 16:23, Yesu alipomwita Yesu ni mwana wa Mungu, Yesu akamuita wewe nenda nyuma yangu shetani wewe, maana hukuwazi ya Mungu bali ya wanadamu. Twende, Yesu ni mwana wa nani mwalimu?
6:3 inasema huyu si yule seremala,
Safi. Safi. Aha.
huyu si yule seremala mwana wa Mariam na ndugu yao Yakobo
Aha. Safi, natumia mpaka dakika za maswali. Aha, twende. Mwana wa Mariam, twende. Na ndugu yake Yesu alikuwa mmoja ni Yakobo, twende, ya Yose na Yuda na Simeoni.
na Yose na Yuda na Simeoni,
Kwa hivyo Yesu mwenyewe alikuwa na ndugu zake wanne, alikuwa ni firstborn. Ndio maana akaitwa mtakatifu. Wapi? 2:23 Luka. Natumia dakika zangu za swali. 2:23 Luka. Ndio maana Yesu alikuwa ni firstborn akaitwa mtakatifu. Huyo anasema eti mtakatifu, mtakatifu eti ni mwana wa Mungu. 2:23 Luka. Twende.
kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana,
Aha. Kama ilivyoandikwa katika sheria ya Mungu, twende.
kila mtoto wa kiume wa kwanza
Kila mtoto wa kiume wa kwanza,
aliye kifungua mimba wa mamaye
aha, aliyekuwa ni firstborn kwa mama yake, twende.
anaitwe mtakatifu kwa Bwana.
Aha. Na hicho mtakatifu kwa Bwana. Ndio maana Yesu alikuwa ni firstborn akawa na ndugu zake wanne, ndio maana akaitwa mtakatifu. Kuona sema eti mtoto wa Mungu. La, swali langu mimi nauliza tu, mimi situmie aya. Nipe Zaburi, nipige Zaburi sasa 38:3 niweke swali haraka haraka. Zaburi mwalimu, 38:3 Zaburi. Ayubu. Oh. Ayubu 38:3 nasema jikaze kama malizia kama umefika, twende.
38:3 sema, basi jifunge viuno
Aha, twende. Basi nyinyi jamani, jifungu, yani jifunge, yani wewe jifunge kiuno, twende kama mwanaume kweli kweli, twende.
kama mwanamume, maana nitakuuliza neno
Maana mimi nitakuuliza swali wewe Kashmili, nao niambie.
nawe niambie.
Sasa swali langu mimi nauliza hivi, wapi aya? Kwa sababu Waswahili wanasema anayejua mtoto baba ni mama. Wapi aya ndani ya Qur'ani, ndani ya Biblia, ndani ya hadithi za Mtume, ndani ya gazeti? Wapi aya Mariam mwenyewe anamuita we Yesu babako ni Mungu? Mimi niwe Mkristo hapa. Ikipatikana hiyo aya ndani ya Biblia, sio watu wengine. Mariam mwenyewe anamuita we Yesu, we babako ni Mungu. Wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante mwalimu, umetumia dakika zako vyema. Mwalimu wa Kikristo, dakika 5 za kujibu swali hilo.
Haya, Bwana asifiwe. Jambo la kwanza hakujibu swali.
Kabisa.
Niliuliza, Qur'ani inasema shetani ana kizazi, na wao wanasema Mungu hawezi kuwa na mwana maana hakuwa na mke. Kama shetani ana kizazi, mke wake ni nani?
Yaani hajajibu.
Amejibu hajajibu? Sasa muone hawa ni wababaishaji. Jambo lingine akauliza swali, yani hili ni swali la watu ambao hawana elimu. Kauliza swali, wapi Yesu kamuita Mariamu ni mwana wa Mungu? Kwanza unatakiwa uelewe Yesu alizaliwaje. Qur'ani 3:45. Twende haraka haraka sasa nikamuingize kwenye kibano.
3.
Qur'ani 3:45. Ehe.
Qur'ani 3 aya yake ni 40.
Ndio. Kwanza swali hajajibu, hiyo tumeimaliza, amekosa jibu. Ehe. Sasa mimi naenda kumpatia jibu, ndio. Qur'ani 3:45. Twende haraka mwalimu wangu.
Naam, aya yake 45. Kumbukeni waliposema malaika, ewe Maryam, Mwenyezi Mungu anakupa habari za kumzaa mtoto bila mume, bali kwa kutamkwa kwa tu neno tu litokalo kwake, la kukwambia zaa ukazaa pasipo kuingiliwa.
Ndio, kumbukeni waliposema malaika, wewe Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kuzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa kwamba neno tu litokalo kwa Mwenyezi Mungu la kukwambia zaa ukazaa pasipo kuingiliwa na mwanaume, ndio jina lake ni Masihi Isa, ndio mwenye heshima katika dunia yote na ahera.
Jina ni Masihi Isa mwana wa Maryam, mwenye heshima katika dunia na akhera.
Kwanza malaika wanasema Isa anazaliwa kwa neno, wa kalimatuhu ni neno litokalo kwa nani? Kwa hili neno lilikuwaga kwa Mungu, likaja likafanyika mwili. Soma Yohana 1, Yohana 1 hapo. Naomba isome twende haraka haraka. Yohana 1 mstari wake soma wa 14 hapo.
Yohana 1 aya yake ni ya 14.
14. Ndio.
Inasema naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Baba.
Naye neno alikuja kufanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu wake kama utukufu wa mwana pekee. Kwa hiyo Yesu wakati anakuja kwa Mariamu haikuwa mwanzo wake. Zamani alikuwaga neno la Mungu akiwa kwa nani? Ndiyo maana katika Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 4, malizia hapo sasa.
Wakorintho wa kwanza
Wakorintho wa kwanza 1:10, sorry. Wakorintho wa kwanza 1:10.
aya yake ya 10 inasema hivi: basi ndugu na wasihi
Ehe. Inasemaje? Basi sikiliza sasa, wakati wa wana wa Israeli wakiwa jangwani wakisafiri kutoka Misri,
kwa jina la Bwana Yesu Kristo kwamba nyote mnene mmoja.
ndio Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 10. Naomba ulisomee tafadhali haraka.
Wakorintho wa kwanza 1 aya yake ya kwanza
Ehe. Ndio. Ndio, aya ya sura ya kwanza aya ya 10. Soma.
1 aya yake ya 10.
Ndio.
Ndio hiyo mwalimu.
Soma.
Basi ndugu na wasihi kwa jina la Bwana Yesu.
Basi ndugu zangu, Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 10. Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza. Hebu soma sasa sura ya 10 mstari wa 4. Soma kama hiyo umeikosa. Twende haraka haraka tafadhali.
Wakorintho wa kwanza
Ehe, 10:4. Hebu soma hiyo sasa haraka haraka.
10:4 inasema hivi: wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho,
Yes. Ehe. Wote hao ni Waisraeli wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana aliunywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo.
kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata, kwamba ule ulikuwa ni Kristo.
Yesu alikuwa zamani akiongoza wana wa Israeli, Mariamu hajazaliwa. Ndio maana Biblia na Qur'ani inasema alikuwako kwa Mungu akiwa neno la nani? Ndio maana katika Biblia hakuna mahali ambapo Yesu anamtambulisha Mariamu, huyu ni mama yangu. Sasa na Waislamu nawapa kibarua, wakati Yesu akiwa mwamba wa roho kwa Waisraeli, mama yake ni nani? Mnamjua mama yake? Maana alikuwako kwa Mungu kama neno la nani? Akaja kufanyika mwili, akawa mwana wa Mungu aliye hai. Dakika zangu zimeisha ama bado?
Zimeisha.
Bado mbili. Haya, ongeza hiyo Yohana 3:36 sasa. Narudia tena, hasara ya kumkataa Yesu kama mwana wa Mungu na kumkubali, na faida ya kumkubali Yesu kama mwana wa Mungu, Yohana 3:36.
3 aya yake 36 inasema amwaminie mwana ana uzima wa milele,
Ndiyo inasemaje? Amwaminie mwana wa Mungu yuna uzima wa milele, asiyemwamini mwana haoni uzima.
asiyemwamini mwana hataona uzima, bali thawabu.
Yaani watu wa Kitengela na wasi kwa huruma zake Mungu mchague kumkataa Yesu ukose uzima wa milele, umkubali kama mwana wa Mungu uzima ni wa bure. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu abariki sana. Mwenye akili na maarifa ameelewa. Nimalize na tangazo moja ya kwamba hii elimu naitoa hapa iko kwenye vitabu. Hii meza iko na vitabu. Mimi ni mwandishi wa vitabu. Ndio maana Qur'ani imesema sisi Wakristo ni